Stahili Bwana.
Mwadhimishe tu Mungu ndani ya moyo wako. Tunakuadhimisha tena siku ya leo. Pokea sifa na heshima na utukufu. Pokea enzi na mamlaka na nguvu. Wastahili Mungu wetu na Bwana wetu, mfalme wetu, mwamba, ngome na uzima wetu. Peke yako ni Mungu, hatuna Mungu kama wewe. Hatuna Mungu mwingine ila wewe. Tunakuadhimisha, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuheshimu. Wastahili peke yako e Bwana. Wastahili Mungu uliye hai. Wastahili mfalme wa wafalme. Wastahili Bwana wa mabwana. Wastahili Mungu mwenye nguvu, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mungu uliyekuwako, Mungu uliyeko, Mungu utakaye kuwako milele. Pokea sifa na heshima na utukufu na enzi na mamlaka na nguvu, kwa maana unastahili. Hatuna Mungu mwingine kama wewe, hatuna Mungu mwingine ila wewe. Pokea heshima na utukufu na enzi. Mamlaka ni ya kwako, nguvu ni zako, enzi ni yako, utukufu ni wako, heshima ni zako. E Bwana, hatuna Mungu mwingine, hatuna Bwana mwingine zaidi yako. Wastahili e Bwana, wastahili Mungu wetu, wastahili Mfalme. Mwadhimishe tu Bwana, mwadhimishe tu Bwana, mwadhimishe tu Bwana. Ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako ya kusema na Mungu. Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako ni za milele, haufananishwi na chochote. Ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Mungu wetu, Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu. Fadhili zako, fadhili zako za milele, haufananishwi na chochote. Ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Mungu wetu, Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu. Fadhili zako, mwambie Mungu wako, Sifu Mungu wangu na kuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako ni za milele, haufananishwi na chochote. Ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Mungu wangu, Mungu wangu, ninakusifu. Sifu Mungu wako na kuinua, yale uyatendayo makuu. Fadhili zako za milele, haufananishwi na chochote. Ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Unastahili, unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili,
Unastahili Yesu kuinuliwa.
Baba, unastahili,
Unastahili Yesu kusujudiwa.
Bwana Yesu unastahili,
Unastahili Yesu kuabudiwa.
Baba unastahili,
Unastahili Yesu kuinuliwa.
Unastahili,
Unastahili Yesu kusujudiwa.
Mungu wetu unastahili,
Unastahili Yesu kuabudiwa.
Baba unastahili,
Unastahili Yesu kuinuliwa.
Bwana Yesu unastahili,
Unastahili Yesu kusujudiwa.
Baba unastahili,
Unastahili Yesu kuabudiwa.
unastahili,
Unastahili Yesu kuinuliwa.
unastahili,
Unastahili Yesu kusujudiwa.
unastahili,
Unastahili Yesu kuabudiwa.
unastahili,
Unastahili Yesu kuinuliwa.
unastahili,
Unastahili Yesu kusujudiwa.
unastahili,
Unastahili Yesu kuabudiwa.
unastahili,
Unastahili Yesu kuinuliwa.
unastahili.
Unastahili Yesu kusujudiwa.
Asante kwa neema yako e Bwana. Asante kwa uaminifu wako na ukuu wako na nguvu zako. Asante kwa Roho wako ambaye yuko pamoja nasi. Tunaomba uendelee kuwa nasi tena saa hii, ufanye kile ulichokusudia kwa utukufu wa jina lako. Kwa njia ya Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Basi unaweza ukakaa.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Wangapi wana amani na furaha tena kwa siku ya leo? Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Kongamano la mwaka 2024 la kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu hapa Lugono, Morogoro. Tunamshukuru Mungu kwa neema hii ambayo ametupa na fadhili zake. Tuko hapa karibia nchi nzima na tunamshukuru Mungu kwa ambao ametusafirisha kutoka maeneo mbalimbali na kutufikisha hapa. Nimeona watu wa Moshi, nimeona watu wa Arusha, nimeona watu wa Mwanza, nimeona watu wa Iringa, nimeona watu wa maeneo kadha wa kadha, nimeona watu wa Mbinga na wengine na wengine na wengine. Mungu atubariki sana kwa neema ambayo ametupa. Amen. Amen. Tutakuwa na ibada ya misha takatifu saa 5 kamili. Kwa tuna muda mchache kutoka sasa, na tuna vitu ambavyo nataka tuvitazame kwa muda huu mchache. Na nikutie moyo, tulitamani tuwe live kwa ajili ya mafundisho haya nchi nzima, lakini kwa sababu ya mazingira ya kimtandao hatutaweza kuwa hivyo, ila haya masomo yatakuwepo kwenye YouTube kwa sababu yanarekodiwa. Kwa hiyo yatakuwepo baadaye kwenye YouTube. Kwa hiyo usihangaike na simu, usihangaike na picha, usihangaike na chochote. Kaa uweponi wa Bwana. Kuna watu ambao watashughulika na hivyo vitu na utapata haya masomo baadaye. Amen. Amina. Na somo letu ni ujumbe wa jana. Pamoja na kwamba nilikuwa na masomo ya mtiririko ambayo tulitakiwa tuanze nayo leo, lakini jana wakati tunamwabudu Mungu hapa niliwaambia kuna ujumbe nilipata, na usiku wakati namuomba Mungu akanielekeza kuiweka kwenye mfumo wa somo, na liwe somo la kwanza au la utangulizi. Halikuwepo kwenye ratiba ya masomo yangu, lakini kutokana na kile ambacho Mungu alitusemesha jana usiku ndicho tunachoenda kukitazama leo kama ujumbe wetu ambao Mungu alitusemesha. Na ndio maana unapokuwa kwenye maeneo kama haya lazima uwe flexible kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu unaweza tukaa na ratiba lakini Roho Mtakatifu ana ya kwake. Amen. Amen. Kwa tutashare huo ujumbe kwa muda huu tulionao, na muda ukiruhusu tutaomba kwa ajili ya huo ujumbe, alafu tutaingia kwenye mfululizo wa masomo ambayo tutakuwa nayo. Ni ujumbe mpana kidogo kulingana na kila ambacho Mungu ametupa kukisema, na muda wetu ni mchache, kwa nitaenda nao kwa haraka. Kama nitapata mtu atakayenisomea itakuwa ni nzuri. Nitakwenda nao kwa haraka kidogo tuweze kuingia ndani yetu kabla ya saa 5. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Na ujumbe wetu wa jana ulikuwa unasema kumwabudu Mungu kama ishara ya majira mapya. Na ndani yake tumepata somo linalosema kiu ya kumwabudu Mungu kama ishara mojawapo ya majira mapya kwenye maisha yako. Kiu ya kumwabudu Mungu kama ishara mojawapo ya majira mapya kwenye maisha yako. Kiu ya kumwabudu Mungu kama ishara mojawapo ya majira mapya kwenye maisha yako. Nina mambo kama matano hivi ndani ya ujumbe ambao nataka nialete kwako, na Mungu anisaidie kwa muda huu mchache. Jambo la kwanza ni hili. Jambo la kwanza ni hili. Ngoja nirudie kwa mara ya mwisho. Kiu ya kumwabudu Mungu kama ishara mojawapo ya majira mapya kwenye maisha yako. Jambo la kwanza ni hili. Mungu aliumba majira na nyakati ili azitumie kujifunua kwa mwanadamu. Jambo la kwanza ni hili. Mungu aliumba majira na nyakati ili azitumie kujifunua kwa mwanadamu.
Matendo ya Mitume sura 17 mstari wa 26 mpaka 28. Matendo ya Mitume 17 26 mpaka 28 anasema, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wote wa nchi, akiisha kuwawekea majira akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Sasa angalia 27, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja, na kila mmoja wetu. Mstari wa 28, kwa maana ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wetu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema hivi, alifanya kila taifa kutoka kwa yule mmoja, akaweka juu ya uso wote wa nchi, akisha kuamuru majira na nyakati na mipaka yao. Akawawekea majira na nyakati na mipaka ya makazi yao. Tumsifu Yesu Kristo. Alitoa kila taifa kutoka kwa mmoja, manake kutoka kwa Adamu na Eva. Alitoa kila taifa unaloliona duniani, alafu akalipangia kila taifa mipaka ya makazi yake. Ndio maana kila taifa lina mipaka ya makazi yake. Tumsifu Yesu Kristo. Ukienda Kenya ni taifa linaloitwa taifa la Kenya, lina mipaka na makazi yake yanaitwa nchi ya Kenya. Ukienda Uganda ni taifa linaitwa Uganda, lina mipaka ya makazi yake ya nchi inayoitwa Uganda. Ukija Tanzania ni taifa linaloitwa Tanzania, lina mipaka ya makazi yake inayoitwa Tanzania. Yote haya yametoka kwa mmoja anaitwa Adam. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini anasema hakuwawekea mipaka ya makazi peke yake, akawawekea na nyakati, akawawekea na majira na nyakati, ili wazitumie kumtafuta Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema hivi, akawawekea majira na nyakati. Mstari wa 27 wa 26 anasema akaweka juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Akawawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Maana yake nini? Kila mipaka ya makazi ina nyakati zake. Ndio maana nyakati za Kenya sio za Tanzania, nyakati za Tanzania sio za Uganda, nyakati za Uganda sio za Zambia. Kila majira, kila mipaka ya makazi ina nyakati zake. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pia kila mipaka ya makazi ya familia ina nyakati zake. Ndio maana kila familia ina nyakati zake kwa sababu ina mipaka ya makazi yake. Lakini pia kila mwanadamu ana nyakati zake. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kila mwanadamu ana nyakati zake. Sasa cheki kazi ya hizo nyakati ni nini? Ili wamtafute Mungu, ijapokuwa ni kwa kupapasa papasa, japokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Maana yake nini? Wazitumie hizo nyakati kumtafuta Mungu, watumie hayo majira kumtafuta Mungu, hata kama ni kwa kupapasa papasa, wakamuone, japokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Wakamuone wapi? Wakamuone ndani ya hayo majira na nyakati. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wakamwone wapi? Ndani ya hayo majira na nyakati. Kwa nini nasema aliweka majira na nyakati na mipaka ya makazi yao ili wamtafute Mungu? Wamtafute wapi? Wamtafute ndani ya Majira na nyakati zilizoko kwenye maisha yao alizoziamuru ndani ya maisha yao. Ndio maana ukizaliwa hapa duniani nyakati zako zilishaumbwa kabla hujawepo. Ukija unakuja ndani ya nyakati, na kila kitu cha maisha yako kimeamriwa kwenye hizo nyakati. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Ukizaliwa duniani siku zako zilishahesabiwa, nyakati zako zilishahesabiwa, na mipango ya maisha yako iko fixed kwenye zile nyakati. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ili wamtafute kwenye nini? Kwenye hizo nyakati. Kwa hiyo kwenye kila nyakati za maisha ya mwanadamu zimembeba Mungu ndani yake. Kama unaelewa. Ili wamtafute, wamtafutie wapi? Kwenye majira na nyakati na mipaka ya makazi yao. Anapatikana huko ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kwenye kila majira na nyakati za maisha ya mwanadamu zimembeba Mungu huko ndani. Na ili umpate huko ndani, usimtafute nje ya majira na nyakati, usimtafute nje ya nyakati alizoziamuru katika majira ya makazi yako. Mtafute ndani ya hizo nyakati, ndiko anakopatikana. Amefungwa kwenye hizo nyakati, kwenye huo muda. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kila nyakati kuna jambo jipya linaachiliwa kwenye maisha ya mtu. Kwenye kila nyakati. Mhubiri sura ya 3. Unaelewa anachosema? Ngoja nikusomee. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi: kwa kila jambo kuna majira yake, na kwa wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Kuzaliwa ni wakati, kufa ni wakati. Haleluya. Wakati wa kupanda na wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Anaendelea kuzungumza pale. Kuzaliwa ni wakati, kuzaliwa kumebanwa kwenye wakati, kufa kumebanwa kwenye wakati. Shetani akitaka ufe kabla wakati hachezi na wewe, anacheza na wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini nachotaka uone, kwa kila jambo kuna majira yake, na kwa kila kusudi kuna wakati wake. Maana yake nini? Maana yake kila jambo la maisha ya mwanadamu limebanwa kwenye majira na nyakati. Okay, wengine hawajaelewa. Sio jambo linaachia majira, ni majira yanaachia jambo. Sio jambo linatengeneza majira, ni majira yanatengeneza jambo. Ukifika saa ya kuolewa, huhitaji kuwekwa kikao. Wakati utaachilia hitaji la kuolewa. Ikifika saa ya kuoa, huhitaji kuwekwa kikao. Ukiona unawekwa kikao, maanake kuna kitu umeibiwa tayari. Lakini automatically mipaka yako imefungwa kwenye nyakati zako, kiasi kwamba wakati ukifika unaachilia jambo lililoko kwenye maisha yako, automatically linakuja ndani yako kwamba hii ni saa ya kufanya jambo fulani. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Okay, cheki. Cheki. Zaburi ya 9 mstari wa 9. Nataka nikuonyeshe mambo madogo machache sana hapa, alafu tutaenda kuomba. Zaburi ya 9 mstari wa 9 anasema hivi: Bwana atakuwa ngome kwake aliyoonewa, naam ngome kwa nyakati za shida. Hebu sema kwa nyakati za shida. Kwa kuna nyakati zinazoitwa nyakati za shida. Alafu cha ajabu Biblia inasema Bwana yuko ndani ya hizo nyakati. Bwana atakuwa ngome kwako kwa nyakati. Nyakati zipi? Za shida. Tatizo linalotokea ni kwamba nyakati za shida zikifika, humtafuti Bwana kwenye hizo nyakati, unatafakari shida.
Kuja kuelezana hapa tutakapoongea habari ya moyo wa ibada, mambo yanayoondoa moyo wa ibada. Ila anasema Bwana atakuwa ngome kwa nyakati za shida. Anakuwaje ngome kwenye nyakati za shida kama hayuko kwenye hizo nyakati? Lazima yupo, ndio maana anakuwa ngome ndani ya hizo nyakati za shida. Shida sio nyakati za shida zilizoko, shida ni kuto kumuona Bwana ndani ya nyakati za shida zilizoko, sababu hizo nyakati zipo kwa ajili ya kumfunua yeye. Haleluya. Okay. Kwa unaweza ukapita kwenye shida usimuone Mungu, alafu ukashangaa ndani ya hiyo shida Mungu yuko. Unakumbuka wakati Yesu anafundisha alisemaje? Atawaambia wale waliko mkono wake wa kulia, karibuni katika ufalme mliowekewa tayari muurithi pamoja na Baba yangu. Kwa sababu nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa uchi mkanipa chakula, mkanivika, nilikuwa kifungoni mkaja kunitembelea, nilikuwa mgonjwa mkaja kuniangalia. Biblia inasema watamuuliza, ni lini mlikuwa uchi tukakupa nguo? Ni lini ulikuwa na njaa tukakupa chakula? Lini tulikuja hospitali kukuona? Lini ulikuwa gerezani tukaja kukuona? Biblia inasema Yesu atajibu, atasema, kwa kadiri mlivyowatendea mmoja wa wadogo hao, mlinitendea mimi. Unajua maana yake nini? Kwa sababu wakati mlipokuja kumuona hospitali, hamkuja kumuona yeye, mlikuja kuniona mimi, kwa sababu nilikuwa pale hospitali. Sasa shida ni kwamba walienda hospitali kukuona wewe, lakini wakamuona Yesu katikati ya hospitali, alafu wewe ambaye uko hospitali hujamuona. Utashangaa sana ile siku ya mwisho saa umekaa kushoto, kwa sababu tu ulilalamika kwamba hujawahi kumwona Mungu kwenye shida uliyopitia, hujamuona Mungu ulipokuwa gerezani, hujamuona Mungu ulipokuwa unaumwa, hujamuona Mungu wakati umekosa chakula, uchumi wako umekuwa mbaya, hujamuona Mungu, umelalamika, umenungunika mpaka umeachana na Yesu ndani. Alafu huko mkono wa kushoto, alafu unashangaa waliokuja kukuona hospitali, Yesu anawaambia endeni mkono wa kulia, kwa sababu mlipoenda kumuona mlikuja kuniona mimi. Unamuuliza, ina maana ulikuwepo pale? Anasema nilikuwepo. Kwa nini? Kwa sababu ni nyakati ambazo ndani yake yumo, lakini ni ngumu sana kumuona kama sio nyakati ambazo, kama huna masomo ya staili hii, ni ngumu sana kumuona Mungu kwenye nyakati unazopita. Na sababu mojawapo ya kuua moyo wa ibada ndani ya mtu tutakuja kuangalia baadaye. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pia kuna wakati wa furaha. Okay, ngoja nikwambie kitu. Anasema hivi, ujapopita kwenye maji mengi hayatakugharikisha. Ukienda kwenye mito hautazama, upitapo kwenye moto hautakuteketeza, wala mwalo wa moto hautakunguza. Hakusema nitazima moto. Hakusema ukienda kwenye maji nitayakausha. Hakusema ukipita kwenye moto nitauzima. Alisema nitakuwa na wewe. Wapi? Kwenye moto. Okay, wengine hawaelewi hiyo mistari. Ngoja tusome Isaya 43. Isaya 43 anasema hivi, mstari kuanzia wa kwanza. Lakini sasa Bwana aliyekuluku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe ni wangu, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja na wewe. Ametoka kusema wewe u wangu, alafu anasema ukipita kwenye maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Kama ni wa kwako, kwa nini usinitoe kwenye maji? Kama mimi ni wa kwako, kwa nini usinitoe kwenye maji? Badala yake unapita na mimi kwenye maji. Alafu anasema hivi, na katika mito haitakugharikisha, uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakunguza. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako, nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Nachotaka uone nini? Kuna tofauti kati ya Mungu kupita na wewe kwenye moto na wewe kumuona Mungu ndani ya moto. Kuna tofauti kati ya Mungu kupita naye kwenye maji mengi na wewe kumuona kwenye maji mengi. Okay. Wakati wa Meshaki, Shadraka na Abednego, usifikiri walikuwa hawana imani. Mfalme walipokataa kumsujudia sanamu, kuabudu ile sanamu, akawapa adhabu ya kutupwa kwenye tanuru la moto lililochochewa mara saba zaidi. Wale vijana walikuwa na imani, walikuwa na tumaini. Inawezekana kabisa walimwambia mfalme, kama Mungu atatuokoa sawa, kama hatatuokoa tuko tayari kufa. Wakaona wamefungwa, Mungu hajatokea. Wanabebwa, Mungu hajatokea. Wanafikishwa kwenye mdomo wa tanuru, Mungu hajatokea. Wameingia ndani ya tanuru, wakamkuta ndani. Haleluya, haleluya. Moto umewashwa mara saba zaidi, umewekwa na lami. Unajua lami inavyowaka, umewekwa na lami. Biblia inasema walienda kuwatupa, walilambwa na joto ya ule moto wakafa. Walienda kuwatupa walikufa. Wao walipoingia mle ndani wakamkuta Yesu ndani. Alafu Mungu akaamua kumfungua macho mfalme. Biblia inasema akaona mle ndani wanatembea, wanamsifu Bwana mle ndani. Alafu akauliza, mbona tulitupa watu watatu mle ndani, huyo wa nne ametoka wapi? Anasema lakini huyo wa nne sio wa kawaida, anang'aa uso wake kama mwana wa miungu. Kitu gani kimetokea? Walimkuta Yesu kwenye tanuru, wakakaa naye kwenye tanuru, wakatoka wakamwacha kwenye tanuru. Ndio maana waliingia watatu na walitoka watatu. Maana nini? Mungu alimkuta kwenye moto, walitoka wakamwacha kwenye moto. Why? Hakuwa na mpango wa kukaa nao nje ya moto saa ile. Haleluya. Haleluya. Hakuwa na mpango wa kukutana nao nje ya tanuru. Saa unamsubiri Mungu fellowship, yeye anakusubiri kwenye tanuru. Kuna saa unamsubiri Mungu dining, yeye anakusubiri kwenye tanuru. Kuna saa unamsubiri Mungu kwenye mkutano, yeye anakusubiri kwenye tanuru. Mahali unapopita, mahali ambapo amekuminya, mahali ambapo unapita kwenye maji mengi, kwenye moto, kwenye miali ya moto, unapambana kutafuta relief kila mahali, huioni, kwa sababu Mungu hana mpango wa kukaa na wewe nje ya tanuru saa hiyo. Shida ni kumuona huko ndani. Usipomuona, moyo wa ibada unafia hapo hapo. Haleluya. Haleluya. Unajua ni kwa nini waliimba ndani ya moto? Kwa sababu walikutana na Yesu ndani ya moto. Usipomkuta unaimbaje? Usipomwona ndani ya huo moto unaimbaje? Haleluya. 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 Okay, ngoja tusonge mbele. Kwa kwenye kila nyakati Mungu anapanga kujifunua kwenye maisha ya mwanadamu. Nyakati zote Mungu anazitumia kwa ajili ya kujifunua. Ebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Waraka kwa Ebrania. Waraka kwa Ebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Anasema hivi: Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye kuifanya aliufanya ulimwengu. Mungu aliyesema na baba zetu kwa njia mbalimbali, mwisho wa siku hizi amesema na sisi kwa njia ya mwana. Manake nini? Manake Mungu alijifunua kwa njia mbalimbali kupitia manabii mbalimbali kwa nyakati tofauti tofauti. Mwisho wa siku hizi amejifunua kwetu kupitia mwanae ambaye amemweka juu ya vyote, na katika yeye aliumba ulimwengu. Manake nini? Hizi zinaitwa nyakati za mwisho.
Kwa nini ziitwe nyakati za mwisho? Ni kwa sababu baada ya nyakati hizi Mungu hajifunui tena kwa namna nyingine. Wengine hawajaelewa. Mungu alijifunua kwa manabii mbalimbali. Mwisho wa kufunuliwa kwa Mungu kwetu ni Yesu. Baada ya Yesu hakuna ufunuo mwingine unaokuja juu ya Mungu. Ndio maana zinaitwa nyakati za mwisho, maanake tuko kwenye ufunuo wa mwisho. Tuko kwenye utambulisho wa Mungu wa mwisho. Alijitambulisha kupitia kina Ibrahim, alijitambulisha kupitia kina Daudi, alijitambulisha kupitia manabii mbalimbali, lakini mwisho wa siku hizi amejitambulisha kupitia Yesu ambaye ni Mungu mwenyewe ndani yake. Maanake baada hapo hatutegemee utambulisho mwingine. Nataka uelewe nini nyakati tulizo nazo. Ni nyakati ambazo Mungu amejitambulisha kwetu kupitia Yesu Kristo, na hamna utambulisho mwingine. Hakuna nabii atakayekuja, hakuna mwana wa Mungu mwingine, hakuna ufunuo mwingine juu ya Mungu zaidi ya uliopo leo. Haleluya, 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 haleluya.
Amina. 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 Amina.
Kwa hiyo ujio wa Yesu zilikuwa ni nyakati mpya katika ulimwengu mzima. Ujio wa Yesu ulibadilisha nyakati zote katika ulimwengu mzima. Ndiyo maana tunaposema miaka 2024 hatumaanishi ndio miaka ya kuumba ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mwaka 2024 sio mwaka wa kuumbwa ulimwengu, ni mwaka tangu kuzaliwa kwa Kristo. Ni mwaka baada ya Kristo. Maana yake nini? Baada ya Yesu nyakati zilihesabiwa upya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua ni kwa nini Waisraeli wana kalenda tofauti na sisi? Ni kwa sababu wao kalenda yao hawahesabu wakati wa Yesu, wanahesabu siku waliotoka Misri. Kalenda yao imeanzia pale, na waliambiwa utakuwa mwanzo wa mwezi mpya na mwaka mpya kwenu, wakaanzia pale. Ndio maana kalenda yake iko tofauti na mataifa mengine duniani. Lakini kalenda ya ulimwengu inaongea habari ya miaka 2024 iliyopita. Iliyopita wapi? Baada ya Kristo. Maana nataka kukuonyesha nini? Yesu alibadilisha majira na nyakati ya ulimwengu mzima.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Isaya 7:14. Anasema hivi. Isaya 7:14 anasema hivi: kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye mtamuita jina lake Immanuel. Ni maneno ambayo Isaya aliyaongea miaka 700 kabla Yesu hajazaliwa. Alafu akaongea kana kwamba ni kitu cha kesho. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mwana wa kiume, na jina lake mtamuita Immanuel. Sasa nenda kwenye Mathayo sura ya kwanza. Nenda kwenye Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23, anasema hivi: tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, naye mtamwita jina lake Immanuel, yaani Mungu pamoja na sisi. Mungu amekuja kukaa na sisi, ndio majira tulio naye. Haleluya, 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 haleluya. Mungu amekuja kukaa na sisi, ndio majira tuliyo nayo. Zamani hakuwa amekaa katikati ya wanadamu. Zamani alikuwa anapatikana kwenye milima. Alikuwa hawezi akaishi miongoni mwa wanadamu. Alikuwa anaishi katika milima, mahali palipoinuka, kuonyesha kwamba yeye ni Mungu aliyeko juu ya vitu vyote. Ulikuwa ukimtaka Mungu lazima upande mlimani.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Okay. Kwa hiyo unakuja kugundua kabisa, wakati yule mama anauliza lile swali, alikuwa anaulizia habari ya majira ambayo ulimwengu ulisubiri kwa miaka mingi sana. Kwa sababu gani? Cheki kwenye Kutoka sura ya 4, sura ya 3. Kutoka sura ya 3. Na kitu nataka ukione pale. Kutoka 3. Kutoka 3:12 anasema hivi. Ngoja nianzie 11. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndio hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Hebu sema katika mlima huu.
Katika mlima huu.
Ndiyo iliyokuwa level ya kimahusiano kati ya Mungu na mwanadamu kwa wakati huu, ya kwamba ukitaka kumwabudu Mungu kulikuwa na milima maalum ambayo ilikuwa lazima uende ndipo uweze kuabudu. Kulikuwa na sehemu maalum zimetengwa katika milima fulani fulani ambako ndiko lazima uende ndipo uweze kuabudu. Isaya sura ya 2. Isaya sura ya 2. Isaya sura ya 2 mstari wa 3. Isaya 2:3 inasema, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo. Hebu sema nyumbani.
Nyumbani.
Hebu sema nyumbani.
Nyumbani.
Hebu sema nyumbani.
Nyumbani.
Wapi?
Kwa Yakobo.
Okay, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo wapi? Mlimani. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema hivi, njooni twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa walikuwa wakitaka kwenda nyumbani kwa Mungu wanapanda mlimani, na sio kila mlima. Kwa nini? Mungu alikuwa ana ushirika na wanadamu kwa kiasi hicho. Tulimkataa wenyewe kwenye bustani ya Eden, tukimtaka lazima tumtafute, tumfuate nyumbani kwake. Alikuwa anakaa wapi? Kwenye milima. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu akaja akaongeza kiwango cha mahusiano, akaamua kukaa kwenye hekalu. Akatoka milimani akakaa kwenye hekalu. Na unajua kabisa hekalu lililojengwa la kwanza lilikuwa Yerusalemu. Kitabu cha Zekaria. Kitabu cha Zekaria. Kuonyeshe mistari michache hapo. Kitabu cha Zekaria sura ile ya 14 mstari wa 16 na wa 17 anasema hivi. 16, hata itakuwa ya kwamba kila mtu aliyesalia wa mataifa yote watakuja kuungana na Yerusalemu, watakwea mwaka baada ya mwaka ili wamwabudu mfalme Bwana wa majeshi na kushika sikukuu ya vibanda. Tena itakuwa ya kwamba mtu awaye yote wa jamaa zote zilizomo duniani asiyekwenda Yerusalemu ili kumwabudu mfalme Bwana wa majeshi, mvua haitanyesha kwao. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Wajue tuko hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa unaelewa kabisa. Biblia inasema mataifa yote yaliamriwa kupanda Yerusalemu ili yaende yakaabudu kwenye hekalu la Sulemani, na sheria ikawekwa, taifa ambalo halitapanda Yerusalemu kuabudu, mvua haitanyesha kwao. Ndio maana mpaka Yesu anazaliwa unakuta alikuwa anaenda Yerusalemu kuabudu na wazazi wake, mpaka amekaa kule hekaluni siku tatu anamtafuta hawampati. Alikuwa amekaa kwenye nyumba ya baba yake, maanake lile hekalu lilikuwa ni nyumba ya baba yake. Amehama kwenye milima, ameingia kwenye hekalu. Ndio maana walipomuuliza, siku zote tunakutafuta na babako ulikuwa wapi? Akasema, hamkujua imenipasa kuwepo nyumbani kwa baba yangu. Maana yake nini? Mungu alihama mlimani akaingia kwenye hekalu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa unaweza ukapata picha wakati ule mama anauliza lile swali, alikuwa anauliza kitu gani? Sasa turudi kwenye ujumbe wetu. Nilikuwa nakuwekea msingi. Turudi kwenye ujumbe wetu. Turudi kwenye ujumbe wetu. Wakati yule mama anauliza lile swali, alikuwa anauliza kitu gani? Baba zetu waliabudu katika mlima huu, na nyinyi msema Yerusalemu ni mahali papasapo kuabudiwa. Kitu gani alikuwa anatafuta? Hiyo ndio nataka udake kwa dakika hizi chache nilizobaki nazo. Injili ya Yohana sura ya 4. Sura ya 4 mstari wa 16. Tasoma mpaka wa 26, alafu nitaifafanua. Nitaifafanua. Anasema hivi. 19 anasema hivi. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona wewe u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali papasapo kuabudiwa. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja naye ambayo waabuduo ambao hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Tumsifu Yesu Kristo. Kilichomsukuma huyu mama kuuliza hili swali ni, kumbuka nimekwambia kiu ya kuabudu kama ishara ya majira mapya. Huyu mama kwa namna alivyouliza hili swali inaonyesha kabisa kwamba alikuwa anaabudu Yerusalemu na alikuwa anaabudu kwenye milima. Sasa alisema baba zetu waliabudu kwenye milima hii, na nyinyi mnasema Yerusalemu ni mahali sahihi pa kuabudu. Okay. Kama anajua baba zao waliabudu kwenye hiyo milima na anajua Yerusalemu ni mahali pa kuabudia, anauliza kitu gani? Ni kwa sababu ndani yake alikuwa na kiu ya kumwabudu Mungu ambayo amejaribu kuabudu kwenye ule mlima haiishi. Ameenda Yerusalemu haiishi. Sasa ghafla amekutana na Yesu na akagundua kwamba huyu ni nabii. Ninataka anieleze mahali ambapo naweza nikaabudu kiu iliyoko ndani iishe. Ndio swali alikuwa anauliza. Baba zetu waliabudu kwenye milima hii, na nyinyi mnasema Yerusalemu ni mahali papasapo kuabudia. Anauliza kitu gani? Anajaribu kumwambia Yesu, nieleze mahali sahihi ambapo naweza nikamwabudu Mungu, kiu nilionayo ikaisha, kwa sababu nimekuta historia ya baba zetu kwamba mahali sahihi kuabudu ni kwenye milima. Nimeabudu, kiu bado ipo. Nimeenda Yerusalemu kuabudu, kiu bado iko pale pale. Ninataka kujua naweza nikaabudu wapi ili kiu nilionayo iweze kuisha ndani yangu. Kitu gani kwa kinatokea? Ile kiu ndani ya yule mama ilikuwa ni ishara inayomweleza unaingia kwenye majira mapya ya maisha yako, unaingia kwenye nyakati mpya za maisha yako. Kuna majira mapya yako ndani ya maisha yako, kuna level ya kimahusiano kati ya wewe na Mungu ipo kwenye maisha yako. Lakini shida ni kwamba yule mama aliingia kwenye Majira mapya bila kujua ameingia kwenye majira mapya. Alafu Yesu akamjibu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja. Ipi? Aliyosema Isaya, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mwana, mtamwita Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Sio Mungu mlimani tena, sio Mungu kwenye hekalu tena, Mungu pamoja na watu. Hiyo saa aliyosema Isaya inakuja. Maanake nini? Ni saa mlioisubiri sana. Isaya alisema miaka 700 kabla. Hiyo saa ilisubiriwa, saa inakuja na sasa ipo. Huwezi ukaongeza sentensi kama sio swala la mahesabu ya kiroho. Huwezi ukasema saa inakuja na sasa ipo. Inakujaje wakati ipo? Unajua, hebu kumwambia yule mama nini? Mimi ndio saa yenyewe. Maadamu umeniona, majira mapya yamefika. Haleluya. Saa inakuja nayo sasa ipo, ambao waabuduo hamtamwabudu Baba tena katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Maanake nini? Ni majira yanakuja kumfunua Mungu kwa kiwango kingine. Ni majira ambayo Mungu anaongeza kiwango cha mahusiano na watu wake. Si swala la kukaa Yerusalemu tena kwenye nyumba, anafungiwa huko, wanafungua asubuhi, wanamwabudu, wanamfungia, wanaenda nyumbani, wanamwacha Yerusalemu, wakimtaka wanapanda tena ngamia, wanaenda Yerusalemu, wanaabudu, wanamwacha hekaluni, wanaonana naye mwaka kila mwaka, mara moja kwa mwaka. Si saa hiyo tena, si swala la kupanda mlimani, anapanda Musa peke yake, anapanda Haruni peke yake. Sio saa hiyo, hiyo saa imepita. Iko saa inakuja ambayo watu hawatamwabudu Baba Yerusalemu tena, hawataenda kwenye milima tena. Ni saa ambayo Baba ataongeza kiwango cha waabudio kwa namna ambavyo watamwabudu Baba katika roho na kweli. Mimi kama unaelewa kitu ambacho, mimi kama ule mama alielewa, kuna namna alipoelewa kila kitu ndani kilikata, kiu zote zilikata. Tumsifu Yesu Kristo. Alikuwa anajaribu kumwambia nini? Alikuwa anajaribu kumwambia yule Emmanuel aliyetabiriwa ya kwamba Mungu atakuja kukaa pamoja na wanadamu, Mungu atakaa pamoja na watu, sio Yerusalemu tena, sio kwenye milima tena. Atakaa katikati ya wanadamu, watamwabudu kwenye nyumba zao, kwenye vitanda vyao, watamwabudu chini ya mti, watamwabudu ndani ya mioyo yao, watamwabudu kwenye mazingira yote, watamwabudu wakiwa kwenye gari, kwa sababu yuko ndani ya mioyo yao, yuko ndani ya roho zao. Ni kiwango kingine cha mahusiano. Mungu anatoka kwenye milima anaingia ndani ya mioyo ya watu. Mungu anatoka kwenye hekalu anaingia ndani ya mioyo ya watu, kwa namna ambavyo huyu mtu akitembea akambeba Mungu ndani yake, ni hekalu linatembea, Yesu yuko ndani, Roho Mtakatifu yuko ndani. Oh, akitaka kuabudu hahitaji kwenda Yerusalemu, akitaka kuabudu hahitaji kupanda mlimani, akitaka kuabudu hahitaji kutafuta kanisa liko wapi, anaingia ndani ya moyo wake, anamwabudu Bwana ndani ya roho yake peke yake. Yuko kwenye gari atamwabudu Bwana ndani ya roho yake. Yuko chini ya mti atamwabudu Bwana ndani ya moyo wake. Watamwabudu katika roho na kweli. Ni kiwango kikubwa sana katika ulimwengu wa roho. Mungu anatoka kwenye nyumba anaingia ndani ya moyo wa mtu. Lakini nini kilifungua huu mlango kwa mama? Kiu. Kiu. Ndio maana ukishasikia unamwabudu Mungu alafu utosheki, ni ishara kwamba unaingia majira mapya. Unaabudu alafu unajisikia ni kama haujaabudu. Sasa wengine wakishasikia dalili za namna hii wanaanza kutafuta kanisa linaloabudu vizuri. Sio swala la mahali, ni swala la mahusiano yako na Mungu. Wengine wakishasikia hiyo kiu wanatafuta kwaya ipi inaimba vizuri. Sio swala la kwaya inaimba vizuri, ni Mungu anasema nataka nafasi moyoni mwako, nataka uniabudu huko ndani. Kuna nafasi sijapata ndani yako bado. Kuna majira mapya yanaingia ndani ya moyo wako. Kuna uhusiano mpya nautaka ndani yako. Nipe nafasi ndani yako. Ukishaona kiu ya namna hiyo, ni Mungu anadai majira mapya ndani ya moyo wako. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Cheki kilichotokea. Haleluya. Haleluya.
Halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, maana Baba atafuta watu kama hao wamwabudu. Sasa angalia kilichotokea. Mstari wa 28 anasema hivi, basi yule mwanamke akaacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yangu, mambo yote niliyotenda. Je, yamkini huyu kuwa ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea. Kitu gani najaribu kukuonyesha? Ile kiu ilikuwa inamuonyesha yule mama unaingia majira mapya. Jibu la Yesu linamwambia majira mapya yako mikononi mwako saa hii. Saa hii inakuja nayo sasa ipo. Yule mwanamke akamuuliza, yamkini wewe ndio Kristo? Akasema, unayesema naye ndiye. Ngoja nikuonyeshe hicho kitu ambacho yule mama alisema. Inawezekana hujawahi kusoma kwa staili hiyo. Anasema hivi, Mungu ni roho na hao wamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Mesia. Unajua anachomwambia? Hiyo level unaizungumzia itatokea Yesu akija. Ndicho anachosema huyu mwanamke. Hayo majira unayozungumzia ninajua yapo, yatakuja, yalitabiriwa, yatatokea, lakini yatatokea kama Yesu atakuja. Alafu cheki Yesu anamwambiaje? Alafu anasema naye atakapokuja yeye atawafunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema naye ndiye. Unajua maana yake nini? Huyo Yesu unayesema ataleta majira hayo ndio yeye unaoongea naye. Na maadamu tumeonana, hayo majira yameingia kwako. Haleluya. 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 Kitu gani kilitokea? Ghafla kiu ya maji ya yule mama ikakatika. Hakwenda kuteka maji kwa sababu ya kiu ya maji. Alikuwa na kiu ya kuabudu moyoni kiasi kwamba hakuwa na namna, akafikiri akinywa maji atatosheka. Ndio maana aliacha mtungi kisimani akaondoka. Kwa nini? Kwa sababu shida haikuwa kiu ya maji, shida ilikuwa ni kiu iliyokuja ndani yake ya kuabudu kama ishara ya maagano mapya, ishara ya uhusiano mpya, ishara ya nyakati mpya ndani yake. Ndio maana ukishasikia kiu ya namna hiyo, utaweka pesa hazitafiti. Utasema labda nikipata mke mzuri hatafiti, labda nikipata kazi nzuri haitafiti. Kila utakachoweka kwenye hiyo nafasi hakitakaa kumaliza hiyo kiu, kwa sababu sio kiu unaweza ukaweka kitu chochote. Ni kiu ambayo lazima Mungu akae hapo, lazima Mungu aabudiwe hapo, lazima Mungu akae kwenye hiyo nafasi. Ndio maana yule mama aliacha ule mtungi kuonyesha kwamba nilichokuwa natafuta nimepata. Sikuwa na kiu ya maji, ila nilishindwa kutafsiri kiu niliyokuwa nayo. Nimegundua nilikuwa na kiu ya majira mapya. Hii kiu ilikatika pale pale kwa sababu haikuwa kiu ya maji, ilikuwa ni kiu ya majira mapya kwenye maisha yake. Na maadamu amepokea yale majira, kiu yake ikaisha, akaacha mtungi akaondoka. Cheki kilichotokea. Ameenda mjini kuwaeleza watu, nimekutana na Kristo. Hamjajua majira tulionayo. Oh, mimi nimekutana naye. Hamjajua majira mapya yamekuja. Nimekutana na Kristo, amenieleza mambo yangu yote. Kitu gani anatangaza? Anatangaza majira mapya kwa watu wengine baada ya yeye kuyapokea. Anatangaza majira mapya ya kumwabudu Baba katika roho na kweli kwa watu wengine ambayo yeye aliyapokea. Cheki kilichotokea, akatangaza mji mzima. Biblia inasema watu wakamwendea Yesu. Ndio maana huwezi kuingia kwenye majira ukabaki kama ulivyo. Kuna watu watakuuliza umekuwaje kipindi hiki? Haleluya. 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 Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na kiu zilikuwa zinakusumbua, zitakatika. Vitu ulivyokuwa unahangaika navyo watashangaa uhangaiki navyo tena.
Una ushuhuda ndani ambao unajaribu kumweleza kila mtu uzuri uliouona kwa Yesu. Wanakuuliza, mbona una miaka 20 kwenye wokovu hujai kueleza kitu cha namna? Unasema nilikuwa kwenye level fulani, kuna majira nimeingia, kuna majira mapya yamekuja ndani yangu, nimeonja uzuri ambao sikuwahi kuonja miaka 5 kwenye huduma, miaka 5 kwenye wokovu, miaka 5, oh, nimeimba miaka 5, lakini kuna namna Bwana amejifunua kwangu, kuna namna ambavyo majira mapya yameingia ndani yangu. Nimeonja uzuri ambao sikuonja miaka 5 kwenye kwaya, sikuonja miaka 5 wakati naimba. Kitu gani kimetokea? Tumeenda hatua nyingine, tumeenda hatua nyingine ya kimahusiano na Bwana ndani ya mioyo yetu, na amejifunua kwa upya kwa namna ambavyo unamuona tofauti na ulivyomzoea. Haleluya, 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 haleluya. Ndio maana kama huna hiyo kiu, tunaenda kuomba Mungu aachilie kiu ya kumwabudu Mungu kama ishara ya majira mapya kwenye maisha yako. Inawezekana umekuja tu hata hujui umekuja kujaje, lakini ile tu kwamba umelipa nauli, umelipa na usajili, umefika hapa ni kiu. Inawezekana ulishindwa tu kuitafsiri. Unauliza kitu gani? Yule mama alisikia kiu akabeba mtungi akaenda kisimani, lakini haikuwa kiu ya maji. Ndio maana alivyojibiwa jibu lake aliacha mtungi. Haleluya, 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 haleluya. Sasa inawezekana kabisa ulikuwa na kiu, nikakutana na wenzangu, nikaonana na viongozi wenzangu, nikaonana na wanakwaya wenzangu, fulani sijakutana naye, nikaonana. Inawezekana ni kiu ilikuwa ndani yako, lakini ulitafsiri tofauti. Haikuwa kiu ya kuja kuonana na watu, haikuwa kiu ya kuja kuonana na wenzio, ilikuwa ni kiu ambayo Bwana aliiweka ndani yako, ishara ya kukuonyesha kwamba kuna majira mapya, kuna nyakati mpya ziko mbele yako. Haya ni majira mengine. Hautakuwa kama ulivyokuwa. Haleluya. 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 Mimi sijui upande wako, lakini ninachojua Mungu anataka aweke hiyo kiu ndani yako. Anataka aweke hiyo kiu ndani ya moyo wako kama sehemu na ishara ya majira mapya kwenye maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Wanakuwa watatuongoza kwenye wimbo, tutaenda kuomba. Tuna dakika chache, kama dakika 20 hivi, tutaenda kumwomba Mungu. Amen. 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 Ninatamani usimame mbele za Bwana. Kiu. Tuombe Mungu aachilie kiu ndani yako ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Si tu kiu ya kumwabudu, kiu ya kumwabudu katika roho na kweli. Amen. Hebu inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu Kristo, niko mbele zako saa hii, saa hii, sasa na ujumbe wako uliotusemesha, majira mapya, upako mpya na maisha mapya. Nami kwa jina la Yesu Kristo naomba nipe neema ya kupokea huo ujumbe, uwe halisi, uwe halisi kwenye maisha yangu. Kuanzia sasa sitamani ni kuabudu kwenye level niliyoko, kwa kiwango nilicho nacho. Natamani hayo majira mapya kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Nisamehe pale ambapo uliniwekea kiu kama ishara ya majira mapya, nami sikugundua, sikuelewa, nikaitafsiri tofauti. Inawezekana nilibeba mtungi nikaenda kisimani nikijua ni kiu ya maji, lakini ni kiu inayokuja kukufunua kwa kiwango kingine kwenye maisha yangu. Nisaidie kupokea, nisaidie kuamini, nisaidie kubeba majira mapya yaliyoko mbele yangu. Achia moyo wako mbele za Bwana. Rapokoshiki ramanda Rabokoseke. Ramasandoroboseke. Ramashandoroboseke. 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 Rabakoshandaramaseke. Mungu, tunachoomba kwako ni ile kiu uliyoweka kwa yule mama, ile kiu uliyoweka kwa yule mama. Alishindwa kuitafsiri, lakini bado neema yako ilimkutanisha na wewe. Tunaomba utusaidie e Bwana, tunaomba utusaidie e Bwana. Wanakuwa watatuongoza kwenye wimbo. Hebu imba kama sehemu ya ibada yako. Mwambie Mungu, natamani uweke hiyo kiu ndani yangu, natamani hiyo kiu ingie ndani ya moyo wangu. Alafu tutaenda kuomba Mungu akupe hiyo kiu. Karibu wanakwaya.
Malaika wanaimba Bwana takatifu, Bwana takatifu, Bwana. Malaika wanaimba Bwana takatifu, Bwana takatifu, Bwana. Malaika
Wanaimba Bwana takatifu, Bwana takatifu, Bwana.
Oh, malaika wanaimba Bwana takatifu, Bwana takatifu, Bwana. Malaika
Alichokuletea Bwana ni kikubwa zaidi ya hicho. Ripoko shaka, ripoko. Haya ni majira mapya, haya ni majira mapya, haya ni majira mapya. Oh, yana upako mpya, yana hatua mpya, yana upako mpya, yana hatua mpya, yana upako mpya, yana hatua mpya, yana upako mpya. Rapako. Oh, utatoka hapa kama yule mama, utatoka hapa kama yule baba, utatoka hapa kama yule mama. Utawaambia watu ulichokiona, utawaambia watu uliyekutana naye. Rapako, ramasaka, ramasaka na rabako. Rapako, ramasana, rapako. Oh, yule mama aliacha mtumbwi, aliacha mtumbwi, aliacha mtumbwi, akaondoka, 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 akaondoka. Oh, kuna mambo utaacha hapa, kuna tabia utaacha hapa, kuna kiu nyingine utaacha hapa, hazitakuwepo tena. Inawezekana una kiu ya fedha, utaiacha hapa. Una kiu ya uzinzi, utaiacha hapa. Inawezekana una kiu ya mambo ya dunia hii, oh, utaiacha kama yule mama alivyoacha ule mtumbwi. Utaenda kutangaza matendo ya Bwana, utaenda kutangaza neema za Bwana. Oh, umekutana na Yesu. Huwezi ukakutana na Yesu ukabaki vile vile. Huwezi kukutana na Yesu ukabaki vile vile. Rapapo, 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 rapapo. Power, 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 power. Ramasaka, upako wa majira mapya, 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 uwe juu yako, uwe juu yako, uwe juu yako. Oh, kiu ya kumwabudu Bwana, kiu ya kumwabudu Bwana, kiu ya kumwabudu Bwana, kiu ya kumwabudu Bwana. Oh, kuna watu wanatakiwa kwenda ngazi nyingine, wanatakiwa kwenda hatua nyingine, wanatakiwa kwenda hatua nyingine. Kiu ya kumwabudu Bwana kama ishara ya majira mapya, ya majira mapya, ya majira mapya, ya majira mapya, na upako wa majira mapya, na upako wa majira mapya, na upako wa majira mapya. Oh, hatua zako zilizofungwa Bwana aziongeze, Bwana aziongeze, Bwana aziongeze. Oh, another step, another step, hatua nyingine, hatua nyingine, hatua nyingine, hatua nyingine, hatua nyingine, hatua nyingine, hatua nyingine. Pokea, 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 pokea. Rapapapapapa, rapapapapa, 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 rapakosaka, rapakoko, rapakandaraba. Oh, huduma yako ya kusifu haitabaki mahali ilipo, haitabaki mahali ilipo, haitabaki mahali ilipo. Unapakwa mafuta mapya, unapakwa mafuta mapya, unapakwa mafuta mapya, unapakwa mafuta mapya, unapakwa mafuta mapya. Fresh anointing, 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 fresh anointing. Mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mabichi. Rapopopo, rapopo, rapako, rapopopopo, rapako, rapapa, ramasaka, ramasaka, ramasandorobo, rapako, ramasandorobo. Karamashandarabas. Rapopo shaka. Rapopo shaka. Rapopo shaka. Rapopo shaka. Rapopo shaka. Rapopo shaka ramaseka. Rapopo shaka.
Rapopopoposh. Hebu inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Ukiweza kutulia, tulia tu kidogo. Ukiweza kutulia, tulia tu. Najua nguvu za Mungu zimetufunika. Raposhikiria mandara. Ninaona watu ulikosa utambulisho sababu mbingu zako zilikuwa zimefungwa. Biblia inasema mbingu zilipofunguka, sauti ilisikika kutoka mbinguni, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Mbingu zikifunguka, utambulisho wako unatokea. Mbingu zikifunguka, utambulisho wako unatokea. Rapokosheke, ramasaka, ramaseke. Kuna watu mlikataliwa, si kwa sababu hamna huduma kubwa, ila kwa sababu mbingu zako ziliweka mipaka ya kwamba asisogee zaidi ya hapa. Ramasheke, ramaseke, rapakosheke, ramasanda, ramasheke, ramaseke, ramashike, ramasaka, ramashanda. Sante Yesu, mbingu zao zinaachia, mbingu zao zinafunguka, mbingu zao zinafunguka. Unapata kibali mahali ambako haukuwa na kibali. Wito wako unapata kibali mahali ambako hakukuwa na kibali. Mbingu zako zifunguke, zifunguke, zifunguke. Oh, hazitaki zitapasuka, hazitaki zitapasuka, hazitaki zitapasuka. Rapo rapako ramasanda, damu ya Yesu kwenye mbingu, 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 damu ya Yesu kwenye mbingu zako, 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 zifunguke, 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 zifunguke. Utambulisho wako utokee, kibali chako kitokee, kibali chako kitokee, kibali chako kitokee, kibali chako kitokee, kibali chako. Oh, walikaba kibali chako kwenye mbingu, walikamata kibali chako kwenye mbingu. Mungu amesikia kilio chako, Mungu amesikia kilio chako, Mungu amesikia kilio chako. Mbingu zako zinapasuka, mbingu zako zinapasuka, mbingu zako zinapasuka, mbingu zako zinapasuka. Rapopo, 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 rapopo. Rapako ramasaka, utapata kibali mahali ambako hukuwa na kibali, utapata heshima mahali ambako hukuwa na heshima. Rapo rapako rapo rapako rapo rapokosaka rapako manda rapakoko rapakoko oh shandaria pakoko oh rapakoko rama, unapata kibali kwenye jimbo la Shinyanga, kwenye jimbo la Shinyanga, kwenye jimbo la Shinyanga, kibali chako kinafunguka, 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 kinafunguka. Rapapa rapapa rapapapa saka rapasa na rabakosaka. Yes, yes, yes.
Sauti, moyo wako umeumizwa na mambo uliyokutana nayo kwenye wito, kwenye huduma yako. Huna furaha na hiyo huduma tena, huna furaha na unachofanya tena. Rapokoshiki ramasada ramaseki rapakashada ramaseki. Yes, yes, yes. Yes, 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 yes. Rapakasheki. Mipaka uliowekewa inavunjwa. Mipaka uliowekewa inavunjwa. Mipaka uliowekewa inavunjwa. We break it. Tunavunja hiyo mipaka uliyowekewa kwenye huduma yako, kwenye ukuaji wako wa kiroho, kwenye mahusiano yako na Mungu. Imewekwa na miungu, imewekwa na wachawi, imewekwa na nguvu za giza. Tunavunja hiyo mipaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unavuka kwenye hiyo mipaka, unavuka kwenye hiyo mipaka, unavuka. Walichora mpaka wakasema hatavuka hapa, hatavuka hapa, hatavuka hapa, hatavuka hapa. This is a new season. Haya ni majira mapya, haya ni majira mapya, haya ni majira mapya, haya ni majira mapya. Oh, yana upako mpya ndani yake wa kuvuka kila mpaka uliowekewa, wa kuvuka kila kizingiti ulichowekewa. Robo sakadarabaseke. Nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani, unijaze, nijaze, niweke karibu furaha Baba, nakuomba unijaze, uniweke karibu furaha. Bwana Yesu nijaze, uniweke karibu nirejeshe furaha Baba. Mungu tunasema asante. Hebu inua mikono yako, rudishie Mungu heshima na utukufu. Ni kipindi chetu cha kwanza, ni upako wetu wa kwanza, na neno lake linasema upako wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Asante kwa kujifunua kwetu kwa siku hii ya leo. Ni kipindi chetu cha kwanza, e Bwana, na tumekuona.
Ni kipindi chetu cha kwanza na tumeona nguvu zako na uwepo wako. Asante kwa fadhili zako, asante kwa neema yako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa upendo wako, asante Mungu aliye hai, asante mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo.
Ya wokovu Baba, nafsi yangu ya kutamani, unijaze, uniweke furaha Baba. Mpe Yesu makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Arabashaka. Basi unaweza ukaketi katika hali ya uwepo wa Mungu. Wanaoendelea kuhudumiwa waache tu, usiwasumbue, waendelea kupokea. Mpe tena Yesu makofi mengi ya shangwe na vigelegele.